Mtangazaji wa kituo cha runinga cha huko nchini Zambia amefunguka live wakati akisoma taarifa ya habari kuwa yeye na wafanyakazi wenzake hawajalipwa mishahara yao. Kalimina Kabinda alikatiza taarifa hiyo ya habari baada ya kusoma muhtasari kwenye kituo cha runinga cha KBN Juni 19 mwaka huu kwa kusema, mbali na habari, mabibi na mabwana, sisi ni binadamu, tunatakiwa kulipwa. Bahati mbaya hapa KBN hatujalipwa, alisema na kuongeza kuwa wenzake vile vile hawajalipwa mishahara yao. Kila mtu hajalipwa, nikiwemo mimi, tunatakiwa kulipwa.
Sports League battles till the end. Away from the news, ladies and gentlemen, we are human beings. We have to get paid. Unfortunately, on KBN, we haven't been paid. People are getting instruments on KBN. Tapelo Joyce Mata, Sharon, and everybody else haven't been paid, including myself. We have to get paid.
Kabinda pia aliposti video hiyo Facebook na kuandika, ndiyo nilifanya hivyo live kwenye TV, sababu tu waandishi wengi wanaogopa kusema ukweli haimaanishi waandishi wasizungumze. Kwenye maelezo yake kupitia ukurasa wa Facebook, CEO wa KBN Kennedy Mambwe ameikosoa kauli ya Kabinda akidai kuwa mtangazaji huyo alikuwa amelewa pombe wakati wa taarifa hiyo ya habari. Hata hivyo hakujibu madai hayo ya wafanyakazi kutolipwa. Amedai KBN itafanya uchunguzi zaidi juu ya suala hilo na kuwaadhibu walioshirikiana naye kwenye jambo hilo. Na kuhusiana na tuhuma hiyo kwamba alikuwa amelewa, mtangazaji huyo alijibu kwa kuandika, ati nilikuwa nimelewa, akacheka. KBN naomba mnilipe tu. Akawa ameorodhesha kazi alizofanya. Kwa mfano, saa 2 alikuwa na kipindi cha Weekend GP, alafu saa 3 akafanya kipindi cha Sports Extra, saa 9 kamili akafanya kipindi kinachoitwa Za Kwatu, na saa 1:30 wakati wa habari hiyo anasema kwamba management ya KBN inasema nilikuwa nimelewa, please just pay, kwamba tafadhali nilipeni tu. Na ukiingia kwenye page ya KBN hiyo TV utaona wana mashabiki mpaka sasa hivi, kwa sababu hiyo ni story ama hilo tukio limetokea tarehe 19, lakini mpaka leo tarehe 25 kwenye page utaona comments nyingi sana wanauliza, je, mmemlipa? Wamefanikiwa kumlipa huyu jamaa ama wafanyakazi na wafanyakazi wengine wanaodai mishahara yao ama vipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa viral mtandaoni. Nimeona hii habari imekuwa kubwa sana, CNN, The Independent, mashirika makubwa sana ya habari duniani yameandika habari hii. Tupia comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.